Jamani, habari za leo ndugu zangu, ni siku nyingine tena, kumekucha, tunamshukuru Mungu. Lakini mimi mwenzenu kuna jambo limenikuta. Sasa leo bana, nimepokea simu, nimepigiwa simu na Wema. Nashangaa simu inalia, mimi naiangalia naona ni namba mpya. Sasa hii namba mpya ya nani? Nikapokea, napokea simu hivi, halo, nasikia mimi Wema. Nikamuuliza mara mbili mbili, Wema gani? Wema na ubaya? Akasema hapana, Wema Sepetu. Sasa nikajua tu hapo nimeyakanyaga. Kwa utulivu nikasema mama unasemaje? Unasemaje dada? Akasema nataka uje uwe mlezi wa mtoto wangu. Akasema mlezi wa mtoto? Uko serious kweli? Akasema niko serious, njoo unisaidie kulea. Nibembeleza. Kaniambia kama huwezi kulea sana kwa muda mrefu basi njoo tu nilelee kwa muda mfupi. Sasa mimi nikamwambia basi kata kwanza nitafakari. Basi bana, akakata simu. Baada ya kukata simu mimi nikaanza kujisemea mwenyewe, huyu dada amejuaje kama mimi naweza kulea mtoto eh? Mbona kama nani mbuzi kafia kwa muuza supu eh? Nikasema ehe, hapa sasa lazima niende. Umeona? Nikaanza na kupanga ratiba sasa kwamba nitamleaje mtoto. Nikasema nikiamka asubuhi nitambembeleza, nitambeba, hata kama ni mgongoni nitamweka, umeona? Lakini pia nikawaza hao si wanakuwaga matajiri, lazima kuna kuwaga na vile kama vigari hivi vya kutembea hivi. Nikajua haya nitakuwa namuendesha njii, tunaenda tunarudi, umeona? Lakini sasa nikawaza hivi pampers nitakuwa naenda kununua mwenyewe au watakuwa wananiletea? Kwa sababu mimi sijui size, naweza nikaenda siku moja nikanunua pampers alafu kumbe nimenunua pampers alafu ni kubwa, umeona? Sasa mwisho wa siku akikasirika nimetumia vibaya hela yake, si anaweza kaniambia nizivae mwenyewe, umeona? Kwa nikasema lakini hapana, baadaye nikasema ni mawazo yangu. Basi bana, wakati naendelea kutafakari mambo ya hapa na pale, simu ikalia tena, namba ni ile ile. Kaambia halo dada Wema, nimeshakubali. Akaniambia Wema gani? Mimi sio Wema, mimi ni jirani yako, nataka unisaidie kunilelea mtoto wangu, kuna kazi nataka nifanye, nikimaliza nitakuja nikupokee uendelee na mambo yako. Jirani gani tena? Yani mimi inanichanganya kwa jirani gani tena? Mimi nimeshafika mbali, nishafika mpaka na mshahara ambao pengine nitakuwa nalipwa, alafu tayari ninaambiwa eti ni jirani yangu. Nikawaza sasa ni nini hii eh? Nikagundua kabisa haya ni mawazo ya Facebook na TikTok, kwa sababu mle ndio zimejaa video nyingi za Wema na mimi kila siku naingia humo, kwa sababu Wema hawezi kuniita mimi, kwa sababu kwanza niliwaza namba yangu atakuwa ameipata wapi na nani atakuwa amempa namba yangu eh? Maana marafiki zangu wengi ni wa hadhi yangu eh? Sasa nawezaje kupata anawezaje kunipigia Wema? Yani kwanza kwa lipi la maana nilionalo eh? Kwanza Wema sijui kama anajua kama mimi naishi duniani eh? Kwa sababu hanijui, ni kitu ambacho kabisa hakiwezekani eh? Hii na tu limeniharibia siku yani nimejikuta tu siku yangu imeharibika.